Baby is normal, everything is fine. Gender is clear, I will tell you tukuwa wawili. Placenta is fine, amniotic fluid iko sawa, kila kitu imeform vizuri, amesha turn. The dates tumesema ni next year around.
Hi.
Hi too.
PL.
Everybody.
Leo umeamua couple goals.
Yeah,
Mm?
si tunakwanga hivyo.
Tunaenda Valentine's.
Mm?
Tunaanza kusherehekea Valentine's.
So guys, tumeleta Trish like akuja kuangaliwa kama ako poa. So that's why tunaendelea hapa.
Sasa
So guys, stay tuned.
Nikumbushe majina?
ukipenda uongeze TIV.
Ambia watu kitu.
Eh? So guys,
Ambia watu kitu.
Miezi.
vile mnajua Levi bana ni Mkisii anapenda hiyo mambo.
Ah, Anji salimia watu, achana Brighton.
Eh.
Ni kama amefanya mambo hapa hata sijui itakuwa aje.
Gender niseme ama ninyamaze?
So guys, tuko hapa hivi.
Gender nisiseme.
Tuko na
Gender nisiseme. Mwambie peke yako niseme.
Tumekuja hapa tunataka kuona Trish wenu.
Ujanyamaza kunywa.
So, doctor, alafu usiseme utaambia hao wawili.
So gender nisiseme.
Utaambia sisi
Brighton na Angie.
Hii chao niko na
Kwa jamaa huyu.
So first things
Hmm?
Guys, mkiona huyu mtu si mtu mzuri.
first, amesha turn kichwa. Imeturn, kichwa ameweka hapa chini.
Karibu kuzaa.
Hiyo iko best.
So
Sasa aka ni mwalimu hapa kanajua kuzaa ni nini.
spine, mgongo yake huioni wewe.
Yeah, mimi niko na experience.
Hii spine huioni, inakuja mpaka hapa kwa shingo, inashikanisha mgongo na kichwa.
Kichwa.
Haya, Levi amefurahia bana, amefanya mambo.
Then this is the heart here. See that pumping there?
Eh, it's pumping.
So it's pumping this blood from the mother to the baby, supplying oxygen and nutrients and everything continuously. We also check the heart rate. That is from here to here. Kwa pamoja.
Nani kwa pamoja?
142 beats per minute, that's normal.
Bible Levi alikuwa anasema aje?
So kutoka kwa kichwa tukakuja kwa
After 10 years.
Eh, after 10 years.
kifua,
Hajamaliza hata miezi 2.
tukaona mgongo, tukaona kifua na the heart, tukateremka kidogo the stomach, abdomen yake, then miguu na stretch huko chini.
Eh, kanacheza.
Chini, stretch. The placenta is well attached to the uterus. The black is amniotic fluid. Okay. Turudi pande hii. Ameficha mikono wapi? Mkono kamoja, kingine kako wapi? Vidole nikunja ngumu. So do some measurements. Gender ulisema ni nyamaza.
Jana.
Iko very clear.
Niko very clear dafu.
Hivi yako na furaha lakini hiyo siku ikifika.
Hii kitu inachekesha. Hii kitu iko na nditi. Si ndio nchi?
Hapo ndo utajua mtoto ni wa Levi ama ni wa Mwega. Sikia anasemanga unaitananga.
Kesi nyeupe iko tete mfiti.
So we do the measurements on this baby.
Fanya four measurements, two at the head, the diameter, the circumference of this head. Then tunakuja kwa mguu, tunapima the femur, which is the thigh bone, tunapima urefu yake. This bone is white.
Baba. Wewe mbaba wewe.
Five. And lastly, the last measurement, tunapima hapo kwa abdomen. So this measurement zitatupea the age of the baby in weeks and days. Then itupee the EDD na the weight. At 25 weeks, that's very good weight.
Inaweza rudi nyuma ama iende mbele.
But ukisema 20th, that is when 40 weeks itafika. But they are normally ready to be born from 38 weeks. Meaning anaweza kuja any day from 10th.
Wow.
Yes.
Ndio kwa best. Wewe akienda hospitali sasa ananiambia, "Bebe, unajua naenda kuzaa."
10. 10.
Nimwambia wache upuzi wewe.
Hadi alinifanyia scanning ya kwanza.
Eh,
Unanikumbuka?
Tulikuwa naye pande gani?
Si ni hapa tu, si ndio ulinifanyia scanning ya kwanza.
hapa tu.
Lini?
Unikumbuka ukiniambia mtoto wangu ako na kichwa kubwa. Ulikuwa unaniletea jokes. Nikaanza kuogopa. Huyu anakuwa na kichwa kubwa.
No, hapa kwa sawa. Iko normal kichwa.
Hataki kurudia ile statement.
Hata upige nduru ya siku
Hatutaiweka ati ni kubwa, it's just a normal head.
Alinidanganyanga mimi hivyo na hapo nilishtuka.
Eh, mpaka nikakuwa serious, nikaanza kuuliza
This is
Hiyo ni kichwa.
kichwa kubwa kwani huwezi pita?
Hmm?
Oh, hapana.
No,
Eh?
ya round hiyo.
kichwa ni hii around hii.
Hiyo kubwa.
So unaona niambia ni kubwa ama ni ndogo?
Itapitia wapi?
Ameiweka hapa karibu na mlango mahali kaliingilia near the cervix.
Wewe. Wewe Levi wewe.
Kanajua kanatokea tu hapo.
Yeah.
So kashajipanga.
So positioning iko sawa.
Yeah, we expect this lady to deliver normally.
Wow, thank God.
Expect you will push just normally.
Lakini ukiwa kaoga kama Diana B,
Time tunafika Februari.
Dana mimi
Diana B atakangi kusikia kwa uchungu.
mimi acha. Anajua
Ni kamoja sio tuwili, kamtoto kako sawa.
Mbona kamoja?
Oye, mbona hukuwaweka wawili Levin?
Yes.
Sana jana Mungu alisema chakue
Martin tumalize.
Nakaa nikotoa paya pana kama.
mmoja.
Alikuhurumia hutaki budget.
Uliza maswali. Baby is normal, everything is fine. Gender is clear, I will tell you tukua wawili. Placenta is fine, amniotic fluid iko sawa, kila kitu imeform vizuri, amesha turn. The dates tumesema ni I'm through.
You're done.
Uliza maswali.
Any question? Miss and Mr.
Kila kitu iko normal, kila kitu iko normal.
Levin.
Mazoezi about ya kufanya mazoezi.
So far so good.
Alitaka kwenda gym.
Gym ni Is it recommended?
Ah, why gym? They are just walking around. Usifanyishe tena vitu mzito.
Wakati yako na bola hakuwa anaenda gym.
Unajua gym ni nzito. Sasa hii nataka na gym ikiwa na ball.
Hmm?
Tembea tu kidogo.
Alafu anapiganga huyo jamaa wake usiku. Hiyo ni normal. Hmm?
These people, is this the first pregnancy?
Anashikaga shati na
Yeah.
Yeah, these people wanakuwa wanachange, wanakuwa tumunyama twingine wakipata mimba.
Ama ni kuoverdo? Mm.
Sasa bibi yetu itabidi adjust na yeye.
Mm.
Kuna tu behavior utaona kwake, unajua tu ni kwa mtoto, sio twake.
Mm.
Ndio naanza kuelewa.
alafu anatakanga sana pia sana.
Ninataka nini?
Anataka
Anakanga nini?
Hata
Hiyo anakanga nini?
No, unamuhandle tu vile anasema. You take it. No, there are some things that they are not able to control.
Eh.
Pregnancy changes a woman all round.
Mm.
Emotionally, physically, everything changes.
Mm. Mm.
So you take it easy.
That's normal.
Hiyo time hakuwa anataka lakini sasa anataka.
Anataka sana.
Ukijifungua
Anataka sana.
Fanya challenge.
Eh, wazi?
Labor.
Eh?
Pole pole tu peke yake. Everything is fine so far.
Mm.
Tufukuze hawa watu kwanza. Wale hawataki kujua gender watoke sasa.
Sisi wewe mwenye ako hapo ndio anatoka pia.
Hao wenyewe ndo hawafai kujua.
Sisi wenyewe ndio tutaki kujua kwanza.
Wazazi hawataki kujua.
Nani hataki kujua gender?
Sisi, yeye na mimi.
Wazazi.
Oh, acha basi nimpanguze pia atoke.
Mm. Na usimwibie siri babe, sawa? Don't, okay?
Yeah.
So guys, hii secret itakuwa kept by Brighton and Angie.
Hata ukinihonga siwezi.
They are the only people that will know the gender of the child, si ndio?
Mm. Mm. Keep it a secret until
Yeah. Until the gender reveal.
the second what?
Until the gender revealing ni
Party.
Nani atauliza?
kama second ni.
Mm.
Nani huyu lazima atauliza one of them.
Hakuna
Eh.
Sitamwambia.
Lakini hao wanawake hatuamini.
usimwambie. Eh?
But huyu ni secret keeper huyu.
Sitamwambia.
Do you promise hata ukiuliza usiambiwe?
Nitakuuliza wewe.
Mimi siwezi kuambia kama
Yeah.
Hawezi.
unataka kujua ni nini.
Mm.
Yeah, asijue.
Anxiety, acha anxiety muue peke yake.
So unataka kujua, niseme sasa unataka kujua ama usitaki kujua leo?
Hataki anxiety.
Mm.
So that should maintain that if you decide na wacha kuamka hivyo, naamka please. Ukianza kuamka hivyo utaanza kuumwa na mgongo, so kwanza niteremsha nguo pole pole.
Tamko tuonyeshe vitu mbaya hapa. Alafu nafaa kuamka by sideways.
Mm. Daktari hataki kuona leo.
Teremsha nguo vizuri. Then natana side moja pole pole. Turn, turn huku unaangalia.
Na hapa anafaa kulala akiangalia side gani most of the time?
Now relax. Acha hiyo, tulia tu. Na turn side moja na narusha mguu moja chini, then naamka pole pole.
Hata kuamka amkange hivyo, si ndio?
Kwa nyumba, that's the way you wake up.
Kwani mimi nalalanga huku kwa mlango.
Lala kama ng'ombe.
Nikumbusha majina.
Ndio ameenda delivery room.
Si ndio?
Eh.
Brighton, so si na cut, Brighton, they are the only people wenye watajua the gender of the child.
Eh. Mm.
So guys, subscribe.
Unasemaje mama?
So guys, I promise to keep this as a secret until the parents of the baby, the unknown baby, wakuje kuniambia ndio nitawaambia. Hadi nyinyi sitawaambia. That is LevyneTV and TRISH FAY.
Yeah.
Usijaribu kunihonga.
Ah, siwezi.
Sawa.